Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, nikuletea mkutano kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na taarifa ambayo inamhusu Konde Boy Harmonize. Siku ya jana Harmonize mwanzoni aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akawa anajisifu kwamba kwa sasa yeye ndo msanii mkubwa kutokea Tanzania. Hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kumfikia kwenye upande wa kuandika, kwenye upande wa kuimba, hakuna msanii yeyote kwa Tanzania ambaye anamfikia. Lakini baadaye pia Marioo alijitokeza naye pia akasema issue kama hiyo hiyo kwamba akijiangalia kwa sasa hivi hakuna msanii yeyote ambaye anamfikia kwenye kuandika. Alafu Harmonize sababu ambayo aliweza kuipelekea na kusema kwamba yeye ndio msanii bora, hakuna msanii yeyote ambaye anamfikia hapo Tanzania, ni baada ya kusema kwamba kwenye tuzo za TMA Tanzania Music Awards yeye amekuwa nominated kwenye category nyingi kuliko msanii yeyote. Kwa hiyo hiyo fact ndio ikampelekea kuweza kusema kwamba yeye ndio msanii mkubwa kwa sasa kutokea Tanzania na hakuna msanii yeyote ambaye anamfikia. Sasa kumbe tuzo bana zilikuwa ndio zinataka ziamue, je, kwa sasa ni nani ni msanii mkubwa na nani ni msanii ambaye ni bora kuliko msanii mwingine. Tumeanza na Zuchu ambaye yeye Zuchu siku ya jana aliweza kushinda tuzo 5. Nadhani nimewasogezea kwa yule ambaye hajasikia, unaweza ukashuka chini kwenye ukasikiliza video za tuzo ambayo Zuchu ameweza kushinda tuzo 5. Utaisikia kwa ameshinda kwenye vipengele vipi, ni vingapi, ni vitano, lakini ni kipi na kipi utasikiliza pale kwa chini kama hujasikia. Lakini Harmonize yeye bana usiku wa jana licha kuwa alikuwa nominated kwenye category kama 6 hivi kama sio 7. Yeye sasa hivi ameweza kushinda sawa tuzo, hajatoka kapa, lakini ndo kashinda tuzo ya msanii bora wa mwaka wa kiume. Msanii bora wa mwaka wa kiume huyo ni Harmonize Konde Boy, akaupiga mwingi kweli kweli. Hongera sana kwake. Yes of course naye pia ana deserve kwa sababu ukiangalia kafanya kazi sana, kafanya kazi, alikuwa pia na kina Rayvanny kwenye hii category, lakini ndio hivyo kaibuka, kina Marioo pia walikuwepo, kina Dulla Makabila walikuwepo, lakini Mwamba kaibuka mshindi wa tuzo hiyo, namzungumzia Konde Boy. Huyo akaja kusema kwamba tuzo ya Harmonize wamekosea kumpa, labda aliyesoma kasoma vibaya. Mtu hana nyimbo bora, kolabo bora, halafu anakuwa msanii wa mwaka kwa lipi kwanza? Yaani kikweli mimi hiyo tuzo nimeangalia mara mbili mbili. Mwamba alikuwa hatakiwi kuchukua tuzo yoyote mwaka huu kwa sababu hakuna chochote ambacho amekifanya kwenye mziki mwaka 2022. Kwa hiyo alikuwa stahili kabisa kushinda tuzo hiyo hata kidogo. Hawa ni mashabiki wanapinga. Wanasema kwamba nyimbo bora hana, kolabo bora hana, video bora hana, mtuambie huo ubora wa mwaka ameupataje? Jamani, hizi tuzo zingine zimekuwa ni za kupeana peana tu jamani. Kwamba Mwamba hana nyimbo bora, hana kolabo bora, hana video bora, hana chochote kilicho bora, anakuwaje msanii bora wa mwaka? Huo usanii bora ameupataje? Wasema Makonde haamini anachokiona, kategori 9 akambulia tuzo moja. Yaani jamani, shida kwelikweli, na kujisifu kote kwamba yeye ndo msanii bora kuliko wasanii wengine wote, lakini kwenye kategori zake zote kambulia tuzo moja tu. Wasema Konde Gang for everybody no matter what. Mtasema sana, lakini ndo hivyo, tuzo bora ya mwaka imekuja kwetu. Wasema ubora wa sigara na kikohozi hakuna chochote hapo. Yaani kifupi ni kwamba wanapuyanga sana waandaaji wa tuzo. Wanashindwa kuangalia nani kafanya vizuri. Bora hii tuzo ingeenda kwa Marioo, maana akafanya vizuri kwa mwaka jana. Wasema kwamba mwenyewe kasema afadhali wamenihurumia kamoja, bila hivyo angetoka kapa. Tatizo anapenda kujipa cheo wakati bado anajitafuta. Yeye na Marioo wanajikuta ni wakubwa wakati bado wanajitafuta. Bora yao, lakini wamepata hata katuzo kamoja. Wasema tuzo ya Zuchu hii nayo sijui kwa nini hakuwekwa kwenye hii category jamani. Angewekwa angechukua tuzo zote. Yaani kifupi ni kwamba Zuchu huu mwaka ulikuwa ni wa kwake, hakuna wa kumfikia. Wasema category 9 akapata tuzo moja na kujikuta yeye ni msanii mkubwa.
Kiko wapi sasa maskini wa Mungu? Wasema basi tu mbona walijitamba kwamba watachukua nyingi, vipi tena zimeenda wapi hizo tuzo nyingi? Anaenda kuchukua tuzo moja licha kuwa alijisifu akajiona anaenda kuchukua tuzo karibia zote, lakini ndio hivyo kaishia tuzo moja, ndo ajue kwamba yeye bado ni mdogo sana hata kwa Zuchu. Wasema kwamba haya basi, lala mkuu tumeshajua. Wasema tuzo za Morogoro Kusini hizi sio za Watanzania. BASATA Tanzania tunalifahamu hilo. Mna force lebo ya WCB iwe kama Mavin, ila haiwezekani. Mtaani tunajua ukweli ni nani bora kuliko huyu, na wimbo bora sio mnaotoa tuzo kwa kujuana, eti msanii bora wa mwaka HARMONIZE, halafu wimbo bora wa mwaka Rayvanny. Pumbafu. Watanzania hatujafikia hatua hii ya kutudharau. Sisi tunajua nani ni bora kwa sasa, nani anafanya vizuri kwa sasa. Hicho tu ndo anachokijua mimi na nitasimamia hicho hicho. Kwa hiyo hapa ameumia kwelikweli kwamba kuonekana kama vile kuna vitu ambavyo sio vizuri. Wimbo bora unaendaje kwa Rayvanny, lakini msanii bora inaendaje kwa Mwamba, msanii bora inaendaje kwa HARMONIZE? Kwa hicho kitu yeye kwa kweli ndo amekipinga, anaona kama vile sio haki, hawajatenda fair, ndo maana anaamua kulalamika kwelikweli. Wanasema kwamba of course kwa kuwa msanii bora wa kiume wa mwaka Mwamba anastahili, ni tuzo ya kwake, na hapo naweza kusema kwamba hizi tuzo taratibu zinazidi kuheshimisha mziki wetu wa Tanzania. Mtutake tusitake, ukweli ndo huo. Inabidi tujivunie cha kwetu na sio kusifia matuzo mengine ya nje, wakati sisi wenyewe tunaweza kupambana na kuweza kukuza tuzo zetu zikawa kubwa kuliko hata hizo ambazo mnazisifia nje. Sema tu nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo haviko sawa ndio vinapelekea zionekane hizi tuzo ni za kawaida. Endapo vitarekebishwa, basi naamini hizi tuzo zitakuwa ni kubwa na bora kuliko hizo tuzo za watu wa nje. Haya ni maoni yake, akisema kwamba tuzo zetu tuzipende. Of course ni cha nyumbani, inabidi tukipende. Hamna namna, inabidi tuzipende tu hivyo hivyo, tuweze kuishi nazo hivyo, tuishi nazo hizo hivyo hivyo, na sio kulalamika kila siku, mara si tuzo zimekuaje, mara tuzo si ni mbaya. Hapana, tupende cha kwetu, one day zitakuwa ni bora. Hizi haya ni madhaifu madogo madogo ambayo yanakuwa yanajitokeza, naamini watayatengeneza, yatatengenezwa, yatatafutiwa namna na yatakaa sawa kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2 Guys Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.